Kila moja tu hurejea tena. Nimekaribia mbingu zaidi ya jana. Karibu na
Msikizaji mpendwa, hujambo? Habari yako? Asante kwa vile umepata nafasi, hata kama hatukuone na wewe hutuone, lakini tu pamoja, tu pamoja katika sala na katika maombi, tu pamoja na Yesu ndiye mwokozi wetu, na naamini unaendelea kufaidika kwa kukumbushana huku, hakutakupita bure. Utapata neno ambalo litakusaidia maishani na hata katika maisha ya milele. Na kabla hatujaendelea, msikilizaji mpendwa, hebu na tuombe. Mlinzi mwema, Baba wetu ishie mahali pa juu mbinguni, jina lako lihimidiwe na ufalme wako uje na mapenzi yako yatimizwe hapa duniani jinsi yalivyo mbinguni. Wakati huu tunajitayarisha kuingia katika neno lako, tunaomba Yesu mwema uende mbele yetu wa kiongozi wetu na utusaidie kuelewa neno lako, kwa vile tumeomba tukiamini katika jina hilo kuu la Yesu Kristo mkombozi wetu. Amen. Msikilizaji wetu, tutaanza na kusoma kitabu cha Warumi. Warumi ni 5 na fungu lake ni la 19. Ndio tutaanzia wakati huu. Warumi 5:19 inasema hivi: kwa sababu kama kwa kuasi kwake mtu mmoja watu wengi waliingizwa katika hali ya wenye dhambi, kadhalika na kutii kwake mtu mmoja wengi wameingizwa katika hali ya wenye haki. Mtu mmoja alisababisha watu wote kuingia katika dhambi, na huyu ni Adamu. Adamu alipoasi pamoja na mkewe Hawa, hakukuwa na mtoto wakati huu. Adamu hakuwa amepata mtoto, hapana, walikuwa hawana mtoto. Na wote duniani, watu wote wa kabila zote walikuwa ndani ya Adamu na Hawa. Kwa hivyo watu wote wakaingizwa katika hali ya dhambi, na kwa kufanya kitendo kile cha wokovu aliyetenda Yesu Kristo msalabani, ametupatia sisi sote nafasi ya kuwa wana na binti zake. Sote tumeokolewa kwa ajili ya damu ya Yesu Kristo, lakini mpaka tufanye kitu, mpaka sisi wenyewe tujilete mpaka kwake Yesu, tuje na dhambi zetu sote, atatusamehe na atasiweka mbali vile mbali ilivyo, yani tunaweza sema vile upande wa magharibi uko mbali kutoka kwa mashariki. Kwa hivyo huo ni umbali ambao huwezi kuleta pamoja. Kwa hiyo msikilizaji mpendwa, kupitia kwa Yesu Kristo tuna haki ya kuitwa watoto wa Mungu. Tumekuwa yani, tumechukuliwa, tumekuwa watoto wa Mungu kupitia kwa damu ya Yesu. Tumechukuliwa kuwa watoto wa Mungu. Tumekuwa adopted. Tumekuwa adopted kwa familia ya Mungu. Kwa hivyo hatuna wasiwasi. Ikiwa tutamwamini Yesu Kristo Hatuna nafasi ya kuogopa. Tutaenda mbele za Mungu tukiwa na nguvu. Kwa hivyo hilo ni fungu lingine ambalo hatuwezi kulisahau, ya kwamba sisi ni watoto wa Mungu. Na tukiangalia tena katika kitabu cha Warumi 6 fungu la kwanza, inauliza tuseme nini basi? Sisi ni watoto wa Mungu, tuseme nini basi? Tudumu katika dhambi ili neema isidi? Kweli tudumu katika dhambi ili neema ipate kusidi? Hiyo ni ukweli kweli? Sidhani kama tunaweza dumu katika dhambi. La, tukijua dhambi, ikiwa tumefunguliwa, tumejua ya kwamba hii ni dhambi vile imeandikwa, tukimbie dhambi, tukimbie kabisa kutoka kwake. Na tukikimbia dhambi, tutaishi, tutakaa vizuri, tutakaa vyema, tutakuwa watoto wa Mungu hapa ulimwenguni, tukingojea nchi mpya, tukingojea miaka 1000 hapa tukiwa watoto wa Mungu. Ukifunuliwa ni kifunuo, ukijua hii ni kosa, hauna haja ya kurudia tena hilo kosa, umejua ni kosa. Kwa hivyo ni watoto wa Mungu wasio na waa. Na tukisoma hilo fungu hilo hilo, kitabu hicho cha Warumi ni 5 na fungu lake ni la 3, unaweza ona ya kwamba kuna mafungu pale ambayo yanatufuta karibu na Mungu wetu, yanatupatia tumaini, yanatupatia tumaini. Tukiwa katika dunia ya shida, tunapata tumaini. Inasema hii fungu ile la Warumi 5 fungu la 3 inasema tufurahini katika tumaini la utukufu wa Mungu, wala sivyo tu, ila na furahini katika dhiki pia, mkijua ya kuwa dhiki kazi yake ni kuleta subira. Tufurahi hata katika dhiki, tukijua ya kwamba dhiki inatufundisha kuwa na subira. Bila kuwa na dhiki hii hatuwezi kuwa na subira. Tunataka hiki na nataka saa hii, inataka hiki nataka saa hii, vile watoto wa siku hizi walivyo. Na ukitaka saa hiyo utatoa wapi? Lazima tuwe na subira, tungoje, tungoje. Kwa hivyo tunapotembea katika safari hii, tujue kuna mambo mengi ambayo yanahitaji subira. Na kitabu cha Isaya 60 fungu la kwanza inakuambia, we ikiwa umejua wewe ni nani, uko hapa kwa nini? Ondoka basi, ondoka. Uondoka ufanye nini? Ondoka uangaze, kwa kuwa nuru yako imekujia. Tazama giza kuu linajaa ulimwengu. Giza kuu limejaa ulimwenguni, msikilizaji mpendwa. Hata kama ukiona kuna nuru, ndio kuna nuru, hiyo ni sawa sawa, lakini giza nene nene kabisa la kiroho, giza la kiroho limejaa ulimwenguni. Watu wanaona, unaona watu ni Wakristo, kila mtu ana jina la ubatizo, anaitwa John, anaitwa Mary, anaitwa nani, lakini yale anayoyatenda yako tofauti sana na Yesu Kristo. Anatenda mambo ya ukatili, mambo mabaya ambayo Ndio unaangalia unashangaa. Na hata wakati dunia ya kwanza watu walihubiriwa, wakaambiwa, jamani, geukeni mfuate Mungu, moto ya maji inakuja, dunia itagharikishwa na watu wote watakufa. Anasema, na huyu anatoa wapi haya maneno? Lakini mwishowe gharika ilikuja na iliwaua wanadamu, iliua vitu vyote vyenye mwili, ilimaliza. Na sasa wakati huu tunaambiwa, oh, mcheni Mungu na kumtukuza, saa ya hukumu yake imekuja. Mtukuzeni yeye aliyeziumba mbingu na nchi na chemchemi za maji. Jamani, njoo, Yesu anakuja, tokeni hapo, mfuate Yesu Kristo. Tunasema, Yesu anakuja kufanya nini? Wachameni, mcheni Mungu na kumtukuza. Moto unakuja, moto unakuja. Tunauliza nayo moto unakuja kufanya nini? Tunakaa katika hali hiyo ya ujinga, na hiyo imefanya dunia kukaa katika hali ya giza nene. Lakini tushikilie neno, tushikilie Mungu. Tukimshikilia hata tuacha. Lakini hata kama ni nini, dunia itaangamia. Tukubali ama tukatae, ni juu yetu, uchaguzi ni wetu. Tuone tukubali ama tukatae neno la Mungu kabisa. Yesu anakuja na hatakawia. Wakati wake ukiwadia hivi, Yesu atakuwa hapa. Msikilizaji mpendwa, ingekuwa vizuri kiasi gani kama tungeweza kujitoa, ujitoe kwake nami nijitoe kwake. Akija pata tuseme ndio huyu Mungu wetu tulikuwa tunamngojea, leo ujire atusaidie na atutoe katika mashaka. Kwa hivyo msikilizaji mpendwa, huwezi kujua juu ya kurudi kwa Yesu. Hapana. Hiyo haiwezekani. Lazima utaongea. Lazima utaambia mwingine. Huwezi kunyamaza tu hivi, najua Yesu anakuja na unanyamaza. Hiyo ile neno la Mungu, Yohana alisema alipoiweka kwa mdomo ilikuwa tamu, na alipoimeza kwa tumbo yake ilikuwa kama moto. Na wewe pia ukimeza neno la Mungu, na kwanza ili neno la unabii ukilielewa, ukisoma na uelewe na ujue ni nyakati gani tunamoishi ndani, hautanyamaza ufanye hivi ati sielewe. Hapana, utaamuka. Utaamuka na utajaribu kuambia mwenzako. Akikubali muandamane kuingia katika mji mtakatifu, itakuwa ni furaha ya ajabu. Furaha ya ajabu. Akikataa, utaona, utalia, kulia utalia. Lakini hawezi kumsaidia. Machozi yako haikusaidii, haimsaidii. Lakini maombi yako inaweza kumsaidia. Bwana akubariki sana msikilizaji wetu. Kuna mambo mengi yanaweza kututia nguvu na kutuonyesha hasa ni umbali gani tuko kufika nyumbani. Ni wakati wa kujitayarisha, sio wakati wa kucheza, ni wa kujitayarisha. Bwana anakuita akisema, njooni kwangu, njoo tusemeshane, hata kama dhambi zako ni nyekundu kiasi gani. Wewe njoo, njoo tusemeshane. Njoo nawe ujitetee, njoo tuongee, tunaongea pamoja. Lakini kweli ukiangalia muumba wa mbingu na nchi, Mungu ambaye hatujui mwisho wake na hatujui mwanzo wake, anakupembeleza, ananipembeleza, ananipembeleza akisema njoo, njoo, njoo tuongee, njoo tusemeshane. Hata kama dhambi zako zikiwa nyekundu kiasi gani, nitashiosa, siwe kama theluji. Alafu tunarudi nyuma, tunakataa, tunakataa, tunakurudi nyuma. Na kweli atatoa kafara ingine wapi? Mungu angali ananyosha mikono yake, Akisema, njooni tuende, njoo tusemeshane, njoo tuende kwa Mungu, njoo tuingie katika mji mtakatifu, mbingu imekaribia, njoo tuingie nyumbani. Kwa hivyo, msikilizaji mpendwa, na kuacha na neno hili ya kusema kwamba kitabu hicho cha Isaya 41 na fungu lake la 10 na Isaya 1 fungu la 18 utaisoma. 41 fungu la 10 nasema, usiogope kwa maana mimi ni pamoja nawe, usifadhaike kwa maana mimi ni Mungu wako. Usiogope, usiogope. Bwana Mungu yu pamoja nawe, yu pamoja nami. Tuwe tayari, tuwe tayari. Mungu akubariki, uwe na wakati mwema, na asante sana kwa kuchagua kukaa pamoja nasi na kusikizana wakati huu wa kuhekimishana na kukumbushana yale ambayo tumesahau. Mungu akubariki, na kwa sasa kwa heri hadi wakati mwingine. Asante.
Nimekaribia